Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupiga stori za hapa na pale ambazo zinaonekana kutrendi na kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254, sasa hivi amezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya watu wengi kufananisha ule wimbo wake na nyimbo baadhi za wasanii wakubwa ambao wanapatikana hapa duniani. By the way, kwanza tukiachana na hilo ni kwamba wimbo wake bwana umeingia namba 3 Na sasa hivi una 700,000 eh?
Wa Tanzania upo namba 3. 700,000 ya 700,000 na kama vile na 50,000 hivi au 5,000.
Hebu ngoja niangalie kabisa hapa. Wimbo wake kwenye ukurasa kwenye akaunti yake ya YouTube kwa sasa hivi uko namba 3 na una 705,000.
Maana 5,000 yani.
705,000. Manake 705,000. Una likes 39,000, una dislike 1600, chache sana.
Yeah. Sana.
Chache mno.
Zimedisolve.
Na ukiangalia hapa kuna comment 3900, watu wengi wanaikubali ngoma.
Sana.
Unaona, watu wengi wanaikubali ngoma. Ni kangoma fulani hivi kakipolepole sana, kakistaarabu.
Kakipole yani unaweza unasikia ukiwa na njaa hivi.
Ndio maana Tanasha Donna Oketch anasema kwamba huu wimbo ameupiga maalum kwa kuimbia mtu yoyote yule ambaye mwimbie mpenzi wako, mama yako, baba yako, mdogo wako, yani fresh tu.
Yeah. Uko sawa na wewe.
Anasema kwamba siku zote energy kubwa huwaga inazaa positive result.
Of course.
Unaona eh? Kwa hiyo unapotumia nguvu kubwa siku zote tegemea matunda mema. Sasa ukiachana na hilo ni kwamba Tanasha Donna Oketch, mrembo huyu bwana, sasa hivi ameingia kwenye gumzo baada ya huu wimbo wake kufananishwa na nyimbo baadhi za wasanii tofauti tofauti ambao wanapatikana hapa duniani. Kwanza tukianza na unajua kipindi tumetoka huu wimbo, kuna watu ambao walizusha na kusema kwamba huu wimbo ukiangalia kuna scene tofauti tofauti ambazo Tanasha kazicheza zinafanana copyright na msanii Cardi B kutoka Marekani, au sio?
Yeah. Kazicheza, yeah. Yeah, kweli. Yeah.
Yeah, kuna ule wimbo unaitwaje? Like It, I Like It ete ambao ameimba Cardi B.
I like it. Yes.
Ukiangalia pale awali au pale mwanzo kabisa kipindi Tanasha Donna Oketch inaanza, yani ule wimbo kipindi unaanza, kuna katoto ambako kanatokea kwa mbele kanakuja kwa Tanasha, au sio?
Inaanza. Yeah. Yeah.
Kanakimbia. Na ukiangalia pia Cardi B na yeye hivyo hivyo amesimama, ya amesimama, mazingira ni yale yale, location ni ile ile.
Yeah, wimbo wake umesimama. Yeah. Yeah.
Cardi B kasimama, alafu kuna katoto kwa mbele pia kanakuja kanakimbia, au sio?
Kanakuja. Kweli.
Akafika akakapa hai kakarudi, na Tanasha Donna Oketch amefika akakapa hai kakarudi.
Yeah, kweli.
Vile vile kuna mazingira tofauti tofauti ambayo yameonekana kama ambavyo unaweza kuona hapo kwenye picha tofauti tofauti tumejaribu kuchukua na kukulinganishia, lakini unajua wanasema kwamba idea siku zote nzuri unaweza ukakopi.
Yeah.
Yaani kukopi sio tatizo, lakini sio kukopi video nzima.
Kweli, kweli. Yeah, kweli. Kila kitu ya kweli.
Unakumbuka kipindi kile ambapo Diamond ametoa ngoma yake pamoja na Tanasha huyo huyo, ngoma ambayo inaitwa Gere.
Tanasha. Yeah.
Aliweza kukopi idea fulani hivi kutoka kwa mdada ambaye ni Mbrazili, ambaye yule mdada naye alikuja juu na kusema kwamba bwana idea kukopi ni kitu kidogo, yaani ni kitu ambacho kinaruhusiwa, lakini sio kukopi idea yote, au sio?
Yeah, na yule mdada alikuja juu kweli akalalamika. Yeah. Kukopi sana ikapitiliza kweli.
Ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond pia walionekana kuna location ambazo wenyewe walizitumia kama zilivyo.
Ya za yule mdada.
Kama ya za yule mdada kama zilivyo. So ni kitu ambacho kimeshazoeleka. Sasa hata hii hapa hivi ya mwanadada Tanasha Donna Oketch na yenyewe pia imeingia katika gumzo baada ya kuonekana kwamba amekopi pia staili mbalimbali ambazo Cardi B kazitumia.
Cardi B.
By the way, ukiangalia pia na mavazi ambayo Tanasha kayatumia.
Yeah, kidogo unajua Cardi B kwenye ile ngoma ya I Like It, ile tunavyojua Cardi B ni rapa, unaona ni rapa kike, unaona huwa anajiachia, ni mtu afanya ambaye na rapa, yaani ni rapa ambaye na rap, yani muziki wake ni ule ngumu, unaona.
Ya, alafu anajiachia vibaya.
Lakini kwenye hiyo ngoma I Like It, jinsi alivyoimba ni mfano wa kipole, umeona.
Hapa alafu pia amevaa nini fresh Kiafrika.
Ya, kama Kiafrika fulani. Umeona, yani jinsi alivyovaa Cardi B mle, yani kama Kiafrika, nguo fresh nini, nguo ndefu, tofauti na jinsi watu walivyomzoea. Hiyo ni ngoma ya zamani sana ya Cardi B, ilikuwa kutoka kitambo, inaitwa I Like It.
Na sasa hivi hapa hivi ngoja niangalie hii ngoma imetoka lini, kwa sababu tukawa tuna ongea hapa. I Like It amemshirikisha huyu jamaa anaitwa Bad Bunny, kuna Bavin, ngoma inaitwa I Like It.
Bavin.
Hadi sasa hivi ina views 1 billion point moja.
Yeah.
Unaona, manake ina bilioni 1 na milioni 1.
Na ina 1 year.
Bilioni 1 na milioni 1.
Alafu ikiwa na muda na miaka miwili.
Alafu ikiwa na muda wa miaka miwili, manake ametoa 29 Mei.
Yeah.
Au sio? Miaka miwili maana yake imekamilisha miaka miwili jana sasa juzi, au sio?
Yeah. Juzi. Yeah. Okay.
Na miaka miwili maana yake ametoa 29 Mei mwaka 2018.
18.
Unaona eh? Cardi B humu ndani kabadilika, kabadilika sana. Na ndio maana watu wengi pia wameweza kufananisha idea kwamba atakuwa amekopi kwa huyu mwanadada ambaye ni Cardi B, au sio?
Yeah, kweli.
Yeah. Unaona? Unasikia hiyo ngoma hiyo? Hiyo ndo ya mwanadada Cardi B ambayo Tanasha Donna Oketch inadaiwa kwamba kaiga idea, au sio?
Video, yani video yake baadhi ya sini, lakini sio kwamba kwa sababu tumeifuatilia sana, tumeangalia tuseme ngoja watu wanasema mbona walikuwa wanalalamika watu wengi.
Yeah, kaiga
Bana idea yenyewe kachukua kwa Cardi B, kachukua kusema hivi itakuwa na kweli ndani yake. Tukabidi tucheze nao kwanza tuanze kuangalia kama ni kweli, lakini kachukua sehemu ndogo sana.
Kachukua sehemu ndogo sana, ndogo mno.
Sana, yani sana, yani sio kwamba yani watu wasema wataanza kusema ni ngoma yote hamna, lakini tumekuja kuangalia haina ukweli ndani yake. Ukweli upo kidogo, lakini sio sana kama jinsi watu wanavyozusha maneno.
Yeah. Yeah, of course, kwa sababu unajua unapofanya mziki kuna wale mahaters, kuna watu ambao wapendi maendeleo yako na nini, unajua zile.
Yeah, kweli. Kweli.
So lazima kuongea maneno bwana, kila mtu kaumbiwa mdomo, kila mtu kaumbiwa mdomo ile kuzungumza.
Yeah, unaweza ukapata mashabiki wote kwamba wote wakupende, yani wewe ni nani?
Yeah, uwezi.
Unajua hata Yesu mwenyewe wanadai kwamba walimkataa, watu wengi walimkataa, na wengine walimkubali.
Mpaka kwao wakamkataa.
Unaona, wakamkataa, unaona vitu kama vile. Kwa hiyo sisi ni binadamu, lazima kuna watu wana haters, kuna watu wengine wanakusupport, lakini sio kwamba ndo kiasi vile sasa watu walivyozusha maneno kwamba kaiga kamweka Cardi B, lakini hakuna ukweli wote.
Kweli.
Ukweli ni kidogo sana.
Ya ukweli wa mambo kwamba kakopi idea ndogo sana ambayo iko mle kwenye hiyo video ya Cardi B. Ndio maana hata Cardi B mwenyewe hajaleta matatizo.
Hajaongea kitu chochote.
Hajaongea chochote kwamba laiti kama angekuwa Cardi B akakopiwa sana ange ya lazima angesema neno, angesema bwana, hii sasa hii too much, au sio?
Yeah, na hii ngoma ilivyotembea sana kidunia, si iko worldwide. Ange ya sure. Imekuwa too much. Kweli.
Hii ni too much idea ya kukopi. Kwa hiyo ndo hivyo mambo ya kukopiana ya bwana yapo. Ndio maana hata leo Magix Enga pia ameweza kuibua gumzo bwana.
Yeah, kweli.
Baada ya kuonekana beat yake imebe sampled.
Yeah, amekwambia, amesema ni kit beat, yani kitu kidogo sana
Kakiti kado, yani anasema kwamba kuna kitu ambacho waga anakitumia. Anasema ukiangalia kwenye ile beat yake yote uwezi ukapata, yani uwezi ukaona mbona huyu kama 69 hajaiga chochote, hajasample chochote, lakini anadai kwamba wale maproducer ambao ni professional producers lazima watajua kwamba hapa kuna
kwenye beat. Kitu chochote. Yeah. Lazima watajua. Kwa sababu ile kitu ina miaka kama 6 yeye alikuwa ameshaitengenezea ile.
anasema kwamba kuna miaka kama 6 aga anatumia kitu chake special ambacho mtu yoyote ukikopi lazima utajulikana tu.
Utajulikana hii ni ya nani.
Na ndio maana hata YouTube wenyewe hawakutaka kumbishia.
Yeah, sure.
Kumbishia kwamba bwana ni hivi na hivi, no. Walienda straight wakaona okay, huyu jamaa ya amelipa hela bwana.
Na 69 akabidi alipe hela. Amelipa hela bana. Jamaa ile hela bana kabla anatoa misaada.
Anasema kwamba bwana amelipa pesa nyingi sana na sitaki kuonesha ujumbe wowote kwa sababu nitasambaza namba yake.
Yeah.
Lakini anadai kwamba jamaa kalipa pesa na ile pesa anasema ataitoa misaada kwa watu ambao hawataweza kula leo.
Kalipa hela nyingi. Msaada kwa watu ambao hawajiwezi, hawana hata chakula. Yeah.
Unaona eh? Kwa hiyo
Iko fresh kama jamaa kweli amepata hiyo issue, amelipwa hela afu anaenda kusaidia watu ambao hawajiwezi. Jamaa nimempa shout out sana, sema Magix Enga.
Yeah, kwa kama jamaa anaamua kutoa misaada ni kitu kizuri. So kama nawe pia ni miongoni mwa watu ambao unahitaji pia chochote kutoka kwa Magix Enga, basi anakukaribisha kwenye ukurasa wake wa Instagram. Unaenda pale una comment, unaacha pale namba yako ya simu na jina lako rasmi ambalo wako unaitumia kwenye M-Pesa, alafu then kipunga kinaingia, au sio?
Kama kawaida.
Ya kipunga kinaingia kama kawaida. Magix Enga bwana, on air. Ni bwana, ndo hivyo sisi tumekuja kukusanua mawili matatu kuhusiana na Tanasha Donna Oketch kwamba hii ngoma bwana wanavyoongelea watu kwamba kajamaa kaiga, mwanadada huyu kaiga, sio kweli, hajaiga vyote, kaiga kipande kidogo sana.
Kutoka Cardi B. Sana sana.
Ya, bwana, una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Na kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Bwana, niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.